Kwa hivyo hivi ndio vitu umekuwa ukiwatch kwa hii simu. Naongea na wewe Stacy. From today hautakuwa unatumia hii simu.
But Dad,
Hakuna cha but, hivyo ndo nimesema.
but ni music tu.
Music. Music gani hiyo yenye watu wana dance kama hawajavaa nguo? Eh? Is that the kind of music mtoto kama wewe anafaa kuwa na watch? Inakaa nimekupatia too much freedom and now you're starting to abuse it.
I'm sorry.
Ah, sitaki hizo pole zako. From today, no phone and you are grounded until ile siku nitasema. And Stacy, Stacy, let me not hear that you've stepped out of that door. Umesikia?
Dad,
Nini?
bado unani love?
Mtasini huu ni madrama tu, nina hustle life kwenye jiji kuu. Make a call, no feelings, tusi waste time na machillings.
Story kibao, usitupe mbao, itabaki umelala tu bao, just follow for a ride.
Fika in style, ni catch nikizum ni Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Mama, I was just too harsh on her.
Ashanyakuliwa.
Nani?
Ah, kwani kwa sikuoni nikimwangalia Mwajuma na Said Mira hapo?
Ai. Hapana. Nilikuwa tu na nini? Nilikuwa naangalia jicho, jicho ndio nilikuwa naangalia.
Yule kijana damu yake inachemka. Ah, Joel. Joel.
Kwani unamjua?
Ah, bwa mdogo wangu huyu, hata yeye pia nataka nimuingize katika hii biashara ya taxi angaa aweze kupata riziki yake. Naona tayari mshajuana.
Tena vizuri sana. Wewe mbona hukuniambia kwa familia yenu mna comedians?
Ah, na bado sister, hiyo ilikuwa mwanzo tu.
Aha, kwa hivyo main deal ni nini?
Sitaki jua.
Ah, comedian wetu. Sasa vipi? Si tatumia gari lako nikuzungushe, manake mimi langu halina mafuta leo.
Kwani uingii job leo?
Ah, nitaingia lakini baadaye. Huyu jamaa nataka nimzungushe kama vile nilivyokuzungusha wewe siku ya kwanza alipoingia Mombasa. Huyu jamaa bana, alipoingia tu Mombasa, kada akawasha app. Hajui barabara, hajui hoteli, hajui airport iko wapi. Si jamaa akapata request. Kupata request nayo hiyo. Wacha zungushe mteja hapo pembe za ndovu. Alimzungusha kama mara 7. Yaani ilikuwa vioja wala.
Kupeleka mpaka doksi yani.
Nakwambia hapo hapo. Ah, tuanze tu basi ngakupeleke.
Kuna vile Mwajuma amefaa kunionyesha round.
Ala.
Ah, nini sasa? Wewe mwenyewe wajua mchana hakuna kazi. So naona nimzungushe tu.
Kwa hiyo kijana unaniambia dakika chache tu ushafanya mambo haya.
Hebu sikiza, cheki, tuenze tu. Njoro kweli.
Kweli.
Oh jamaa, harusi tunayo hatuna.
Ah, sasa si tutapatana weekend eh?
Lakini mbona kila siku tutakutana weekend? Na kila tukikutana wewe ndo waja kwangu. Kwani hutaki nijue kwako?
Si hivyo mpenzi.
Nini?
Si nilikuweza kuwa ndugu yangu hataki mimi nilete wageni nyumbani.
Kwani ndugu yako hana mwanamke?
Hata, lakini itabidi paka niame. So kwa sasa itakuwa mimi nakuja nikikutembelea kwako.
Ah, wahama lini?
Hivi karibuni, I promise.
Sawa.
Mpenzi, si unajua mimi ni wako na wewe ni wangu. So na mipango zetu zitabaki vile vile. Nikipata promotion kazini, nitakuja kwenu nikupose.
Ah, kweli.
Kwani nakaa nakutania? Do I look like I'm joking?
Wow, sawa, thank you.
Dereva, utashukisha hiyo stage next hapo mbele.
Okay.
Mimi hata sijisikii kwenda.
Penzi, fanya hivi. Nitakupigia nikitoka kazini.
Utanipigia?
Nitakupigia, I promise.
Sawa, nitangoja. Bye bye.
Bye bye.
Bye.
See you.
Bye.
Ciao. Dereva, tuenzetu sasa. Hello. Abu ya kipenzi changu. Yes. Kabla uendelee, there is something that I want to tell you. Unajua sauti yako inanipatia furaha isiyo na kifani. Unaendeleaje? Good. Ndio mimi huyu nimetoka job sahi. Nikuulize, uko nyumbani nikupitie? Safi. So I'll be there in the next 20 minutes. Ndio mimi huyu nakam. Dereva, mipango imebadilika. Tunaenda Kizingo hapo Pwani Road. Sawa sawa.
Okay.
Sasa unaye anataka nini? Hello? Lady ya kipenzi changu. Unajua sauti yako inanipatia furaha isiyo na kifani. Eti? Sikuelewi. Fanya hivi, niko kwa gari nitakupigia. Lydia, Lydia. Nimekuambia niko kwa gari nitakupigia la? One ya kipenzi changu. Unajua sauti yako inanipatia furaha isiyo na kifani. I wish ungeona ile furaha ambayo nimekuwa nao nilipoona simu yako. Ati? Wandia ni wewe kweli? Uko na uhakika? Uko sure? Hey, fanya hivi. Ngoja nakupigia. Sawa, nakupigia niko kwa gari. Nitakupigia. Hii ni reality ama ni ndoto? Chebet, kipenzi changu. Haiwezekani. Hapana, si. Cheki, nitakupigia. Niko town, nitakupigia. Yeah, niko kwa gari. Please, I will call you. Sawa. Hebu simamisha gari.
Hapa.
Hapa nasema usimamishe bana.
Bana huyu.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
So let me get this straight. Umepigiwa simu na wasichana watatu na wote wakakuambia wako na mimba yako.
Sasa unacheka nini?
Nilijua historia yako haitaisha vizuri. Venye nilisikia ukicheza na hao wasichana nilijua wewe chako kimotoni. Eh? Yaani kutoka kwa hii uingie kwa hii gari umeongea na wasichana sita na kuna wanne boss. Hey, enyewe wewe barikiwa. Umepatia wasichana wanne mimba. Unafaa uonane na Jezebel wewe.
Huyo ni nani?
Oh, hii ni offer ya bundles. So sasa tufanyaje? Nikupeleke kwa huyo wa Kizingo bado?
So fanya hivi. Twende Bakarani.
Haya. Yeah, boss. Wewe ni ya kukudenja.
Sawa. Acha nikapumzike ndio vile nitakavyo deal na hii situation.
Huyo ana bahati.
You have an incoming call request.
Hello? Hii ni taxi. Karibu na supermarket. Nimeiona. Aya, saa dakika moja.
Boss, twende. Twende, twende.
Niko na customer nafaa.
Nitakulipa, nasema twende bro, sasa hivi. Fasta fasta.
Wasichana 11, boss. 11.
Hata hawakuja wote.
Eh? Yaani kuna wengine? Hey, boss, wewe hujipendi wewe.
Ona venye wamenigora.
Eh? So umefika ukapata tu walikuwa hapo wanakungoja. Hii. Hey, wazee, lakini hata wewe umewachezea sana wewe. So hizo phone calls zilikuwa fake zote?
Hata sijui walijuaje. Hello? Natalia kipenzi changu. Unaendeleaje? Uko nyumbani? Ah, good, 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 good. Sasa fanya hivi. Nipikie wali wa nazi na maharagwe. Safi ndo mimi huyu nakuja. Sasa.
Boss, bado hujalan.
Huyo hata wamjui, tulipatana jana harusini.
Asante. Nyinyi
Twende Mtwapa.
ambini Umela, sifanyi hiyo biashara yake tena, sawa? Na pia nyinyi sitaki kuona mkishinda mkiingia kwa gari yangu.
Ukimaliza Kasheshe tupeleke Mtwapa.
Hakuna mtu hapa tunaenda. Nonsense. Shukeni. Nimesema mshuke.
Ingia gari tupeleke Mtwapa.
Oh, sasa wewe unataka kunipiga risasi mbele ya watu wote, si ndio? Nipige hiyo risasi. Go right ahead. Sikiza. Kama Mela hajakwambia wewe ni kijakazi yake, so utafanya kitu yoyote anakwambia ufanye. Sasa nataka muende mwambie huo Mela, mimi si kijakazi, sitafanya hiyo biashara yake chafu, sawa? Shukeni bana. Oya, nimesema mshuke.
Incoming call request.
Sikiza Mela, hiyo biashara yako siifanyi tena, sawa? Nawaambia vijana wako acha kunifuatafuata.
You have an incoming call request.
Ah, Kipchoge. Hai, Kipchoge, wafanya nini huku? Ama wanifuata?
Ah, hii mbona niwafuate? Nilikuwa na nini? Nilikuwa round, so nikaona nikuje nitege wateja hapa. Shamaliza kuzunguka?
Ai, bado, bado kwanza siku ndio bado changa nakwambia. Alafu ndio tulikuwa tuenda lunch baadaye, sio?
Lazima.
Hey, hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
You have an incoming call request. You have an incoming call request.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa, ni client tu ako hapa ananisumbua. So, mmesema ati mnaenda lunch?
Eh, Jael hapa alikuwa anipeleka lunch. Wataka kutujoin?
Eh, hapana. Niko sawa, niko tu sawa.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Makena, sahi? Aya, sawa, nakuja. Aya, sawa basi, tutaonana baadaye.
Ah, Kipchoge. Yani ukiwa jealous huwa unafurahi hivyo?
Jealous? Na ako jealous? Na mbona nikuwe jealous?
Oh, of course, siwezi kubali.
I am not jealous. Mimi hata sijui nini unaongelelea.
Sawa. Whatever you say. Ah, before I forget, alikuwa anasema tuende kwake anionyeshe collection ya video game zake. Oh, we're not jealous, huh? Njoro, relax. Nilikuwa nakutania tu. Niliona kutoka asubuhi ulikuwa na wivu, nikaona acha tuone tutafikishana wapi. Lakini usisahau, I'm a big girl.
Si hivyo.
Cheki. Mimi nilikuwa nakutania wewe ukaingia box mwenyewe.
So umelearn nini sasa?
Nimelearn wewe. You are one very jealous man. So, Njoro, relax. Sawa. Wewe nenda umalizane na Makena alafu utakuja tuongee baadaye. Sawa.
Aya, sawa. Okay. Shawarma baadaye.
Hey, hujasikia Jael anipeleka out baadaye? Hey, wewe jipange. Leo utajipanga baba, shauri yako. Bye.
You don't look fine.
Njoro, chemo maliza nguvu sometimes, but niko sawa.
Sawa. And how are the boys?
Wako sawa. They're really trying their level best, but I wish nisingewaambia.
Mbona?
Njoro, you know I've made peace with this disease, but it's so unfair for them to go through this again.
Would you rather wakuwe in the dark, eh? Wakuwe tu wanakuangalia wanashindwa mbona mama yao ana get weak every day.
I will prefer that kuliko when they're constantly worried about me and they're living in fear. Njoro, wale ni watoto wadogo sana, hata hawaelewi kenye ambayo kinatokea. Njoro, my husband is struggling, anatafuta pesa nipeleke kwa treatment. Though tunajua tumefika.
Easy, Easy, Makena, easy. Relax. Nisimamishe gari?
Hapana. Niko sawa. This is my burden to bear. Si au. Baba, nini inaendelea? Mbona nyote mmevaa bandanas?
Ndio tufanane na wewe.
Halo, nimefika? Ah, sawa. Nyinyi tena. Niliwaambia nini? Tokeni kwa gari yangu bana.
Nataka kuongea na Stacy.
Ati? Hello?
Sasa daddy, nimechukuliwa na Uncle Mela.
Hello mama?
Amesema umemwambia nipeleke out.
Stacy, Stacy toroka, toroka, toka mbio. Huo ni mtu mbaya. Stacy! Stacy!
Inspector, sikujua. Mbona hivi?
Wallahi Mela.
Walai nini? Utafanya nini, Inspector? Nilikwambia hii uhusiano yetu inaweza enda njia mbili.
Mela.
Fanya vile unaambiwa kama unataka kuona Stacy tena.
Twende Mtwapa. Fungua buti. Kumbuka Stacy.
License. Mpaka wapi?
Nafikisha wateja hapa Diani.
Fungua boot.
Mkubwa, hiyo boot imeharibika lock.
Na mbona hujatengeneza?
Kupuuza tu. Unajua tu venye hii mambo hukuwa. Plus si hata timu beba mzigo.
Enda, lakini uhakikishe umetengeneza hiyo boot.
Sawa.
Ama next time nitakuweka ndani.
Sawa, asante mkubwa. Huku ni wapi wameleta Stacy?
Oh, ni clouds tu, sio moon. Leo moon ni bright.
Stacy!
Haya dad. Aki pole dad, nilitoka nje.
Ni sawa mama. Uko sawa? Umeumia? Wamekuumiza?
Hai, kwani nini mbaya dad?
Uko sawa mama?
Nakwambia Uncle Mela ni mpoa.
Alinunulia ice cream, akanileta beach. Hey.
Inspector, sikujua. Nasikia umecheza kama Pele leo. Hmm? Kazi mzuri. Na Stacy hapa ni mtoto mzuri sana. Na tumekuwa na siku poa sana, au sio?
Mm.
Mm.
Kama mama. Mama kuja.
Kwani nini?
Kuja.
Eh.
Si tuonane next week. Nimesema tuonane next week. Hmm? Inspector sikujua. Ha?
Kwani nini mbaya, Dad? Uncle Mila atakuja siku gani kutuona? Dad.
For 2 hours. 2 good hours. Sikuwa najua mahali mtoi wangu yuko. The only thing ilikuwa ina go through mind yangu ni ile kitu nafanyiwa Omela. Kipata ameguza Stacy. Hiyo si kitu mzazi anafaa ku go through.
Unajua sahii hakuna kurudi nyuma.
That's the only way I could make sure Stacy atakuwa sawa.
Sawa. Nitakupigia kila kitu kikiwa tayari.
Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Wacha nikwambie kitu moja Njoro. Unaona hii life, kitu ambacho kinakupatia raha, shikilia hivi. Be happy.
Uta turn left, dereva.
Hapana, tunaenda right.
Sasa unadhani vile unatembea na mdosi ndio pesa zote za kampuni ni zako?
Mbona twasimama hapa? Njoroge tena.
Tuseme mtu akuinvite uje umtembelee, utakuja?